Wanawake wote ni wabaya,
Ah, kaka.
wanaume ndo wazuri.
Hapana, hilo nakataa kabisa, kubaliana na wewe.
Nisikilize basi, wanawake ni warembo, wanaume ni wazuri, na ndio maana wanaume wengi hawakai kwenye kioo.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Pale ofisini kwangu kuna toilet pale, nikajuta nimejiangalia kwenye kioo nikastuka, hivi ndio mimi, umeelewa? Sababu sina tabia ya kukaa kujiangalia kwenye kioo. Sababu gani? Mimi ni mzuri, najikubali na jamii. Lakini mwanamke na imani hata dada yangu hapa sikujui jina lakini najua paka nani umefika hapa kwangu na nioje, kuna namna fulani nini na nini, ingawa wewe uombi ombi ila make sio 2000.
Oh, mumu not too much.
Nashukuru.
Asante.
Sio kweli kwamba eti wanawake tunapenda kuomba hela. Kumuomba mwanaume hela ni kitu cha kawaida.
We must learn a lesson.
Yaani sio kwamba ni tabia mbaya, ila ni wajibu wake yeye kunihudumia mimi kama mwanamke wake. Yaani kitu ambacho mimi nakijua kwenye mahusiano, lazima mwanaume wangu ajue kwamba mimi natakiwa nivae, natakiwa nile, natakiwa nipendeze, natakiwa nifanye. Hiyo ni wajibu wake.
Kipindi ni Open Mind, niko maeneo ya Double M Barber Shop. Naingia ndani kuuliza washikaji maswali hapa.
Yaani kwa upande wa hao mabinti hao wa 2000, tunasema mabinti wa 2000.
Don't suffocate them.
Unajua mabinti wa 2000 unaweza kukuta kuna mdada mkubwa, yani madada zao wamepata mafanikio, labda ana drive, anavaa vizuri, ana simu kali, yani ana tu vitu vitu. Sasa na yeye anatamani anatamani kuwa kama yule dadake.
Ilikuwaje? Ulikuwa na malengo na binti ama ilikuwaje?
Alikuwa na malengo naye.
Ehe, and then baada ya hapo?
Ndio hivyo tamaa.
Haya, asante.
Wakati mwingine tu hapo inakupa tu ishara ya kujua huyu mtu ana malengo na wewe, kwa sababu mtu ambaye ana malengo na wewe huwezi kumapproach sasa hivi, then baada ya masaa kadhaa anakuomba hela. Nilikuwa na malengo naye, lakini pia muda mwingine unaweza ukawa na malengo na mtu, hicho anachokifanya yeye baada ya masaa kadhaa anakuomba hela, inakufanya wewe utengeneze mentality nyingine kwamba aha, huyu ananiomba hela, basi na mimi ngoja nigeuze upande wa pili, niondoke kwenye malengo niende na mimi kwenye kuhitaji kitu kutoka kwake. Kwa
Kwa sasa hivi yani, kwa sasa hivi una mchumba?
Yani naye.
Ilikuwaje yani mwanzoni mlivyoanza ukamapproach mpaka ikafikia yani malengo mpaka sasa hivi ni mchumba wako? Ilitokea kama nilivyokuwa nakuuliza maswali?
Ya, haikutokea hivyo. Haikutokea hivyo kwa sababu kwanza tulianza kuwa marafiki wa kawaida. Ya, baada ya kuwa marafiki wa kawaida tulivyoenda na nilipokuwa na urafiki naye, nilikuwa kuna vitu ninaviona kwake ambavyo mimi vilinishawishi kumapproach kuwa mpenzi wangu.
Safi sana. Asante. Mambo. Huyu dada anaonekana kabisa anapenda hela huyu.